Polisi tu. Karibu, karibu Praise, karibu. Ndio Bwana. Kisa.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja, unatoa faraja ambayo unafanya mambo, unatoa faraja haufananishwi na kitu, haulinganishwi haufananishwi haulinganishwi na kitu, haulinganishwi na kitu. Unafanya mambo, unatoa faraja haufananishwi na kitu, haulinganishwi na kitu, haufananishwi na kitu, oh, haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 12 na mstari wa pili na watatu, alafu Kumbukumbu la Torati 7 mstari ule wa kwanza, vitabu viwili tu vinatosha. Mama, tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa 7 tunapoingia kwenye maombi ya vita, anzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu, kama kuna maiki.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 12 sura ile ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako.
Hapo hapo, katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Maanake kama umezaliwa kwenye familia hiyo, ni nchi Mungu amekupa. Jambo la kwanza. Jambo la pili, eneo unalofanya kazi. Jambo la tatu, taifa ulilozaliwa. Twende.
Uimiliki.
Eneo ulilozaliwa Mungu anataka uimiliki ukoo wako, familia na nyumba yako. Ndio.
Siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Ndio.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao.
Vunjeni kabisa kwenye nchi, manake kwenye familia uliozaliwa na kwenye eneo unaloishi, vunjeni kabisa hizo madhabahu.
Mataifa mtakayoyamiliki.
Mataifa, maeneo unayofanyia biashara, maeneo unayoishi. Ndio.
Juu ya milima mirefu.
Juu ya milima mirefu ambapo walienda kutambika. Manake Biblia inaelewa kabisa wanaendaga kwenye milima mirefu.
Na juu ya vilima.
Na juu ya vilima.
Na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Naomba ukae, inatosha. Sasa wakati naenda kwenye maombi, nataka ushughulike na kitu mojawapo ambacho tulikuwa tunashughulikia jana. Tulikuwa tunashughulikia, tulichukua eneo mojawapo. Nikasema madhabahu inapojengwa, madhabahu yoyote inapojengwa, unaiona hii madhabahu ya Moravian? Hii madhabahu mimi nimefunga ndoa hapa, imebeba agano la ndoa yangu. Umenielewa? Hii madhabahu imebeba agano la ndoa yangu, hii madhabahu. Sasa zile madhabahu imebeba pia sadaka zangu, sio natoa hapa. Hii madhabahu imebeba sadaka zangu kwenye hii madhabahu. Haleluya. Sasa babu zako walipokuwa wameinua madhabahu kabla hawajamjua Mungu, kabla hawajamjua nani? Mungu. Sijajua kama wewe mimi nahisi mimi ndo wa kwanza wa kwanza kuokoka saa hizi. Sasa sijajua waliokuwepo nyuma walikuwa wameokoka zaidi kuliko mimi au. Haleluya. Kwa shughulika, uwe na uhakika walikuwa wanashughulika kwenye madhabahu. Sasa jana tulishughulika na kitu kimoja. Tulishughulika na kitu kinachoitwa kitovu, kinachoweza kuchukuliwa. Madhabahu huwa ina tabia ya kutoa masharti. Sema madhabahu inatoa masharti. Haleluya. Musa alipokuwa amekaa kwenye madhabahu ilimpa masharti kwamba hizi mbao na hizi amri utawapa wana wa Israeli. Haleluya. Hata hii madhabahu ina masharti, si? Unapokwenda kinyume na hii madhabahu, uwe na uhakika kwenye kibinadamu na kiroho unaondolewa kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Sasa hata madhabahu za kimiungu pia kule kuna sheria. Sasa kuna vitu vilifanyika na ndio maana vinaweza vikawa vimekukamata wewe mpaka sasa pasipo kujua. Haviangalii umeokoka au hujaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa tulipokuwa tunashughulika na lile lango, tukasema watu wanaweza wakafika wakasubiria, na watu hawaondoki nyumbani hapo mpaka kitovu kimeanguka. Wale wanaomuuguza mfyele hawaondoki hapo nyumbani mpaka kitovu jamani kimeanguka. Kikianguka wanaondoka, wengine wanaondoka nao, lakini vingine vinapotea kichao. Haleluya. Nilikutana na mama mmoja anasema kilipotea tu, nilikuta hakipo. Kimeenda wapi? Alafu watu wanajua hatima ya kwako, yaani nyota yako imekaa pale. Alafu kitovu mtoto akiwa tumboni ndio lango la kulia chakula. Haleluya. So tulishughulika na hilo lango. Bwana asifiwe. Sasa nataka tushughulike na hilo lango kwenye ile madhabahu yoyote ambayo yamkini wako kwenye hiyo asili ya damu yako, wapo wanaoendelea kuabudu hiyo miungu na wanaendelea kuzihiti zile madhabahu, kwa sababu madhabahu huwa inalelewa na inaendelea kuishi. Nataka tushughulike na huo mlango. Bwana asifiwe. Unaweza kuzuia baraka zako, yaani inaweza ikawa ni ukuta mkubwa kwenye maisha yako, utaamini. Haleluya. Gideon mpaka Mungu alipomwambia huko nyuma kuna madhabahu ya baba yako, shughulikia, hata kama unashughulikiaga kila siku madhabahu. Haleluya. Tunayo madhabahu mojawapo ya msalaba. Madhabahu mojawapo ya msalaba ndio madhabahu pekee yenye nguvu za Mungu, ambayo hiyo madhabahu inatakiwa kukutenga na zile madhabahu. Simama juu. Lakini usisahau kwamba eneo unalofanya biashara kuna madhabahu za kimiungu pia zilizokaribishwa kwenye eneo hilo.
Ziwasaidie kuwapa watu uchumi. Kazi ya madhabahu ni kumuinua mtu, kumtoa mahali fulani na kumpeleka mahali fulani. Haleluya! Na ndio maana walipoenda kwenye madhabahu wakaweka sadaka zao, ilianza kumtoa mahali na kumnyanyua mahali fulani. Madhabahu ndio inayomnyanyua mtu, iwe ya kimiungu au iwe ya Mungu. Kazi yake ya madhabahu ni kuwanyanyua watu, kuwatoa mahali. Haleluya! Na watu wa hiyo madhabahu wanafanana nayo, hutaamini. Haleluya! Kwa nini? Sio hivyo tu, nimezungumzia kitovu kwa sababu kitovu kinaonekana, lakini kuna vitu vya kimila ambavyo vilikuwepo kwenye hizo familia. Vile sio kwamba vilijitoa tu, vilitoka kwenye madhabahu. Haleluya! Sio hayo masharti unayoyakuta kwenye ukoo wako yalijileta tu, yalitoka kwenye madhabahu kufuatana na maelekezo ambayo mashetani yalikuwa yanawapa, miiko mbalimbali ambayo umeikuta. Maana yake si tu wamejileta tu, kuna vingi unavifahamu, ila unajinyamazia tu kimya, ni kama vile wewe umekombolewa bado, na unatakiwa kukaa kwenye maombi kwa ajili ya hilo jambo. Inawezekana hiyo madhabahu ndio ile mwalimu alikufundisha, ile mwalimu ambaye tulikuwa kwenye convention anasema, inawezekana hiyo miungu ikawa imefunika kitabu chako. Unaonea wivu utajiri wa mtu mwingine, unaonea wivu utumishi wa mtu mwingine, kumbe utumishi wako ni mkubwa kuliko yeye. Haleluya! Yaani unatamani cha mwingine, kumbe cha kwako ni kikubwa kuliko cha kwako. Angali Bwana angekupa macho, usingetamani hata cha leo, usingetamani cha Mwakasege, usingetamani cha nani, usingetamani kipawa cha mtu fulani, usingetamani kipawa cha mwalimu fulani ambao unamjua, au cha Mwaposa, au ukatamani cha mtu fulani. Sikuwataja, sio shida, kwa sababu kuna watu wanajifananisha na watu. Mungu anamwambia Yeremia, kitabu chako nalikujua kabla hujafanya nini, hujazaliwa. Siku unapozaliwa watu wanashughulika na kitabu chako, wanaweza kushughulika na kitabu chako, maana wanaelewa.